Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Sport Leo. Big up sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya alama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stori zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Sport Leo. Kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na masuala mazima ya usajili, ambapo dirisha la usajili latarajiwa kufunguliwa tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka 2020. Taarifa zikieleza kwamba Mkenya ampisha kiungo Matata Yanga Sport Club. Basi unaambiwa kwamba upo uwezekano mkubwa wa klabu ya Yanga kuachana na golkipa wake Farouk Shikalo, raia wa Kenya, kwenye usajili wa dirisha dogo ili ampishe kiungo mchezeshaji wa kimataifa katika kuimarisha kikosi hicho. Dirisha la usajili linatarajiwa kufunguliwa Disemba 15 mwaka huu, huku timu hiyo ikiwa tayari imekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji Mrundi Saidi Ntibanzokiza. Yanga imepanga kufanya usajili wa wachezaji watatu, kati ya hao wapo wazawa na wachezaji wa kimataifa waliokuwepo kwenye mazungumzo ya mwisho na timu hiyo, na kiungo anayetajwa kutua Yanga ni Isa Ndala anayekipiga ndani ya Plateau United ya nchini Nigeria. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuzipata kupitia chombo kimoja cha habari hapa nchini, Yanga imepanga kuachana na Farouk Shikalo ili waweze kupata nafasi ya mchezaji wa kigeni atakayejiunga na timu hiyo. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa Yanga itaachana na kipa huyo baada ya kushindwa kuonyesha ushindani mbele ya goalkeeper namba 1 ya timu hiyo Metacha Mnata aliyekuwepo kunako kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, yani Taifa Stars. Aliongeza kuwa wakijiandaa kuachana na Farouk Shikalo, upo uwezekano mkubwa wa timu hiyo kumsajili kipa mwingine atakayempa changamoto Metacha Mnata pamoja na Ramadhani Kabwili. Yanga imeweza kupanga kufanya mabadiliko kidogo ya usajili katika dirisha dogo na amepanga kusajili wachezaji watatu pekee, kati ya hao wapo viungo na mabeki watakaojiunga na timu katika msimu mpya kabisa wa 2020 2021. Nikiendelea kunukuu taarifa hii inasema kwamba hiyo ni baada ya kocha kufanya mapendekezo ya usajili wa wachezaji wapya na wale watakaowatoa kwa mkopo na kuachana nao jumla baada ya kushindwa kuonyesha ushindani katika timu hiyo. Kati ya wachezaji ambao huenda wakaachwa ni Farouk Shikalo ambaye yeye amekosa nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza na kujikuta akikalishwa benchi na goalkeeper namba 1 timu hiyo Metacha Mnata. Hivyo mabosi wake huenda wakachana naye ili wapate nafasi usajili mchezaji wa kimataifa. Shikalo ni kipa mzuri lakini ameshindwa kumpa upinzani Metacha Mnata, alisema mtoa taarifa huyo. Makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili na mashindano ya Yanga Engineer Hersi Said hivi karibuni alisema kuwa jukumu la usajili lote lipo chini ya kocha Cedric Kaze ambaye atatoa mapendekezo ya wachezaji anaohitaji na atakao waacha. Kwa upande wa Cedric Kaze, yeye alisema kwa kuwa hivi sasa akili yake ameelekeza katika kumaliza mchezo aliobakisha ya ligi kuu bara kwa lengo la kumaliza mzunguko wa kwanza wakiwa kileleni kunako jedwali la ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini tukiendelea kusalia kunako klabu hiyo hiyo ya Young Africans, taarifa zinaeleza ya kwamba klabu ya Azam FC wanalambalamba nao pia wameweza kuingia kunako dili la kiungo anayetajwa kutua ndani ya klabu ya Young Africans. Hapa namzungumzia Isa Ndala, ambapo imebainika kuwa klabu ya Azam FC nayo imeingilia dili la kiungo Isa Ndala wa Plateau United mwenye uraia wa Nigeria ambaye anahusishwa kujiunga na Yanga kupitia dirisha hili dogo la usajili. Isa Ndala ambaye anacheza katika sehemu zote za kiungo wa kati, yani kiungo mkabaji na kiungo mshambuliaji, amekuwa gumzo hapa nchini kutokana na kuonyesha kiwango katika mchezo dhidi ya Simba ambao ulikuwa wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, mchezaji huyo alisema kuwa ukiachana na Yanga ambao wapo kwenye maongezi, pia klabu ya Azam imeweza kumtafuta kumuuliza masuala ya usajili wake wa kujiunga na timu hiyo. Nimekuwa nikizungumza na Yanga ambao wao ndio walikuwa kwanza kunitafuta mara tu baada ya kumalizika kwa mchezo wetu wa marudiano dhidi ya Simba wakati nilipokuja huku Tanzania. Ukiachana na Yanga, kuna timu pia inaitwa Azam ambao viongozi wao wamenitafuta kwa ajili ya mazungumzo wakiwa wanahitaji huduma yangu. Mpaka sasa hatujakubaliana na timu yoyote, ila timu zote zimeonyesha nia ya kuhitaji huduma yangu. Kwa sasa ni ngumu kusema kuwa nitaenda wapi kati ya Yanga na Azam, lakini nipo tayari kucheza soka nchini Tanzania kama kutakuwa na dili zuri la usajili. Alimaliza kwa kusema hivyo kiungo huyo fundi anakipiga ndani ya klabu ya Plateau United ya pale nchini Nigeria.